Habari kubwa weekend hii ni ile ya wizara ya waziri wa elimu kumpa ujauzito naibu wake na kudai ajali kazini. Na
Ajali kazini bana hadi mimba. Sasa sijajua kwamba walikuwa wameenda labda kushughulikia swala pamoja mahala. Unajua labda mda kutatua labda issue ya umeme Kahama mfano.
Wako kwenye wizara ya elimu.
Sawa. Kahama kuna issue pia za kielimu labda kuzishughulikia na naibu wako.
Yeah.
Labda sasa imekuwa ngumu kwa usiku mmoja mimi na kodi hoteli pale nalala. Naibu waziri chini, waziri yuko juu. Baada ya muda pia waziri anasema acha kwa waziri kwanza nikazungumza naye tuweke utafiti mzuri bana, tupange.
Juu. Sketch. Tupange mipango na mikakati. Ili jambo tunalisolve vipi?
Hafla pia TANESCO Kahama ya DRC wanakata umeme.
Wanakata umeme.
Waziri akiwa yuko ndani na naibu bwana.
Naibu anaogopa.
Jambo lipo katikati pale ndo shughuli imeweza.
Wanafungua makaratasi makaratasi.
Imagine kabisa wasogeleane kwa sababu ya unajua hata mko Kahama ya DRC wazi tunajua sogeleana pale.
Wasogeana. Baridi kule.
Sasa naibu waziri anasema waziri, chukua leo simu yako tumulikie. Akatoa simu bwana. Akamulikia vizuri pale. Kaona ndo hapa bana, kaona mjadala ndo huu hapa. Tunafanyaje?
Ajali hiyo.
Mtu wa hoteli anasema ni kivumbi leo. Hapa wanakuja watu wa moto kweli bwana. Ni vile tu ni watu wa serikali. Habari bwana ikoje bana? By the way, hii habari sio Tanzania jamani.
Habari sio Tanzania, imetokea DRC.
Ni DRC. Kwa Kahama DRC.
Yes, imetokea DRC ambayo inamhusisha waziri wa elimu nchini humo pamoja na naibu wake waziri ambao wanahusishwa, yani walikuwa kwenye mahusiano. Na mind you kwamba kila mtu ana ndoa yake hapa.
Lazima.
Yes, sasa ngoja niwasomee kidogo abantu na wewe muweze kufahamu kilichotokea.
Sawa.
Unaambiwa waziri huyo wa elimu ya msingi na sekondari na ufundi EPST Tony Mwaba Kazadi amedaiwa kumpa ujauzito naibu wake waziri anayejulikana kwa jina la Aminata Namasia akidai ni ajali kazini. Tony na Aminata wametajwa kuwa wapenzi kwa muda mrefu ambapo kufanya kazi pamoja kulichangia hisia kuongezeka baina yao licha ya ukweli kwamba wote wana ndoa zao.
Baina yao.
Na raia wa DRC wametumia mitandao ya kijamii kumkashifu waziri huyo na naibu wake wakisema wameonyesha tabia mbaya na uthibitisho wa ukosefu wa maadili nchini humo. Kuna mengi sana ya kuongea kuhusu hili. Kwanza tuanze, umechukuliaje? Umeipokeaje hii habari?
Mimi kwangu by the way.
Imekushangaza sana ama?
Mimi nilishangaza, lakini unajua kikawaida tujiulize. Kwa sababu hawa watu ni mawaziri. Tujiulize, watu wangapi wanafanya kazi pamoja, wanajikuta wana usiku mmoja wa pamoja wa kisirisiri na usiri wametunza mioyoni mwao kwa sababu tu ukaribu wao kikazi.
Yes, kabisa.
A lot. Watu wamekuwa wana hizi siku moja moja, siku mbili mbili za kujaribu ukaribu.
Watu wanaibiaibia.
Sasa hawa kwa bahati mbaya ni kwa sababu wanaiwakilisha serikali ya DRC, kwa sababu hawa ni watumishi wa umma. Kwa hiyo imekuwa mbaya sana kuwaona.
Na kama ndo unaona
Na mimi nikiangalia hapa naona kama alianza kama naibu.
Naibu ndo alimwanza waziri?
Nikiangalia.
Hapana, kama waziri alimwanza naibu.
Hebu angalia kwanza. Mimi nakwambia kweli
Waziri alimwanza naibu. Ama unahisi naibu
naibu itakuwa alimkosea waziri kwenye baadhi ya ripoti zikaa vizuri.
Okay.
Kwa kaambia niko tayari kwa lolote mheshimiwa waziri.
Kwa lolote.
Akasema na kweli Juliet mfano.
Bana ndo hawa hapo.
That's hatari sana.
Waziri ndo huyo, naibu wake ndo huyo. Dada hapo mrembo kabisa kutokea DRC. Hivi kwani kuna ubaya kuwa na mahusiano na mfanyakazi mwenzako?
Yeah.
Kwa sababu wao ni mfanyakazi, ni mfanyakazi.
Sasa mbaya hawa na ndoa zao, umeelewa?
Yeah.
Lakini mbaya zaidi pia hawa wanafanya kazi ya umma, yani hawa ni wateuzi wa mheshimiwa rais.
Tena vyeo vya juu kabisa.
Yes. Sasa utakuta kwamba labda huyu labda mmoja kwa tabia yake kwamba kila anayekija naibu wake tu yuko naye. Bahati mbaya tu hii kwa sababu ya ujauzito imetoka nje. Lakini bwana kila anayekuja kama naibu wake yuko naye.
Swali, walijuaje kama mimba ya naibu? Kwa sababu ana ndoa yake.
Sasa huenda labda mmoja hapo labda mwenzie aligundua kuwa mwenzie anachepuka ndoani, labda mke labda wa waziri au labda mume wa naibu na vitu kama hivyo.
Walijuaje kama ni ya mume wake? Mume wa naibu.
Labda aligundua kwa mmoja ana cheat, labda ndo akaja kuitoa hiyo, labda alikuta message mfano, labda aliambiwa simulizi kwa bana hawa huwa wanafikia hoteli moja, wanalala chumba kimoja. You know, hakunaga dhambi ambayo utaifanya siri milele. Hii ni bahati mbaya sana.
Kweli.
Kwa huenda hii imeenda miaka 10, miaka 8, miaka 5 au miezi 6 tu watu wamekuja kuistukia, basi mambo yamekuwa Hadharani. Sasa huyu mtoto kwa sababu hawa walikuwa ni mawaziri kwenye ishu ya elimu, tunatarajia naye aje kuwa msomi.
Yes. Msomi. Ole wake.
Wakilisha. Ole wake. Wewe tunakufuatilia wewe mtoto. Wizara ya elimu tunawatazama hawa bana. Sema hii aibu hii kini.
Lakini hii aibu kubwa. Lakini pia tuangalie katika zile athari za kutoka kimapenzi ama kuwa na mahusiano na bosi wako. Wewe katika maisha yako ishawahi kutokea kitu kama hicho?
Sasa mara nyingi kwa mwanaume inakuwa mimi nimetaka huyu wa chini niweze labda kumfanyia huo udhalili.
Inakuwa ni ngumu.
Mara nyingi ni ngumu sana kukuta mwanaume anakuja bosi wangu wa juu mwanamke anataka. Na hata akinitaka pia kuna namna ambavyo. Lakini wanawake wengi wamekuwa wanakutana na hichi kitu kiukweli. Wamekuwa na kwamba superior wao wa juu wamekuwa wanahitaji kingono.
Yeah. Kimapenzi. Yeah.
Labda huenda amefanya kosa, anaambiwa bana ili isifike mbali, hebu tujaribu kufanya hili jambo. Labda tu kupata nafasi nzuri anahaidiwa na vitu vingine vingine. Kwa mimi haijatokea. Labda bosi wangu HR na nini haijatokea.
Lakini unajua kuna ile pia ya vyuoni ile ambapo ma lecturer labda wanawahitaji wanafunzi kuwa nao.
Haijatokea. Yeah.
Yani ndo tunaweza tukarelate kidogo na hii kwa sababu utakuta msichana kafeli labda, kwa hiyo unataka kupitisha maksi, tunaenda
Na hiyo pia imekuwa nyingi sana. Yeah, bana, tubadilishane kwamba bana mimi nikupatie hizo max na wewe nipatie max nyingine za mwili na vitu kama hivyo. Too bad kiukweli, too.
tuba.
ST Bongo, nyumbani kwanza.